Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, eh. Tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, eh. Tunaweza. Ongoza tunaweza, eh. Tunaweza. Kulea tunaweza, eh. Tunaweza. Wanawake tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke jasiri. Tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake jeshi kubwa. Tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke napenda ujitambue, wewe ni mtu wa thamani, popote ulipojiamini unatosha. Yesu alitumika na wanawake, mitume alikuwa na wanawake. Mwanamke popote ulipo unatosha. Nyumba bila mwanamke haifai, huduma bila mwanamke haiendi, dunia bila mwanamke si mahali salama. Mwanamke popote ulipo jiamini, oh, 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 oh. Wanawake tunaweza, eh. Tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, eh. Tunaweza. Ongoza tunaweza, eh. Tunaweza. Kulea tunaweza, eh. Tunaweza. Wanawake tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke jasiri. Tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake jeshi kubwa. Tunaweza. Tunaweza sana. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, eh. Tunaweza. Tuaminiwe tunaweza, eh. Tunaweza. Ongoza tunaweza, eh. Tunaweza. Kulea tunaweza, eh. Tunaweza. Wanawake tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke jasiri. Tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake jeshi kubwa. Tunaweza. Tunaweza sana. Wanawake tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake tunaweza. Tunaweza sana. Mwanamke jasiri. Tunaweza. Oh, tunaweza. Wanawake jeshi kubwa. Tunaweza. Tunaweza sana.
Fundi.
Iyelele mama he.
Fundi.
Mwanamke bora.
Fundi.
Ujuzi si jinsia yere. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Karibu sana mtazamaji wa Channel 10 katika Balagoom Live, na sasa tukiwa kwenye segment ya mwanamke fundi, ambapo 2026 tunakuambia mwanamke fundi, ujuzi si jinsia, ni ajira.
Ni msimu ambapo tunawatazama wanawake katika sekta mbalimbali, tukitazama ujuzi walionao na namna ambavyo wanautumia kujiletea maendeleo wao binafsi, lakini taifa kwa ujumla. Mimi ni Neema Ndeto, niko na mtangazaji mwenzangu Witness Matiku, lakini leo tunaye mwanamke fundi Judith Ligenzi. Huyu tunasema dereva wa treni. Tuko naye hapa, tunataka kujifunza na kusikia mengi kutoka kwake kuhusiana na ujuzi alionao. Karibu sana mwanamke fundi, karibu sana.
Asante sana.
Na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema ujuzi si jinsia ni ajira, na kauli mbiu hii naona inajidhihirisha pia kwenye ujuzi ulionao.
Ni kweli kabisa.
Hebu kwa kifupi tu tupe historia, ulianzaanzaje, ilikuwaje mpaka ukaamua kuwa dereva wa treni?
Asante. Kwa jina kama alivyosema mtangazaji, naitwa Judith Ligenzi. Mimi kihistoria kifupi labda niseme kwamba mimi nimezaliwa katika kijiji kinaitwa Kisaki. Kwenye hiko kijiji kuna hiyo reli ya Tazara ndio imepita hapo, mkoa wa Morogoro.
Mkoa gani hapo? Okay.
Sasa siku zote ikiwa inapita nikiangalia ile mashine, yani ile locomotive, yani akili yangu nikaa nawaza, jamani, hivyo wanawezaje kuendesha ile mashine ilivyokuwa kubwa vile? Lakini nikaa tu katika akili zangu, fikira zangu, yani ilikuwa inanipa mawazo sana. Nilikuwa natamani tu kimoyomoyo, naumia nikiangalia, nikisikia hata honi za treni, mi akili yangu ina nasema jamani. Sasa kwa bahati nzuri zaidi, kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ikaja kuna mdada mmoja nikamwona anaendesha treni. Kwa bahati mbaya kwa sasa yule dada amefariki, anaitwa Lita. Yaani yule dada ndo alinipa sasa hamasa ya kwamba kumbe hii kazi hata mimi ninaiweza, ila nikaa nawaza nitaipataje. Basi nikaa tu yani namuona tu yule dada, nikimuona nafurahi, basi hivyo tu. Lakini mwisho baadaye tena nikaona matangazo ya ajira yanapita mengi, lakini nilivyoona lile tangazo la ajira la madereva, yani pale nikasema hii siwezi nikaikosa hii nafasi, lazima niombe. Kwa hiyo niliomba ile nafasi yangu mimi kimya kimya, sikumshirikisha mtu. Nikaja nikaitwa kwenye interview, nikaenda nikafanya, sijamshirikisha mtu. Nilipokuja kupata majibu sasa kwamba nimechaguliwa kwenda kusomea udereva wa treni. Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya kazi nyingine.
Oh.
Nikaja kuiambia familia. Wakashangaa, akasema inakuwaje? Kwa hiyo kazi unayoifanya? Nikamwambia kwa kweli hiyo kazi ninayofanya mimi kwa sasa hapana.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nimesomea uhasibu, nilisoma kwenye chuo cha DSA uhasibu.
Oh.
Kwa hiyo nikatoka kule, kwa kweli nikasema mimi ngoja ile na kazi nilikuwa naifikiria mno.
Kwa hiyo ukatoka uhasibu mpaka kuwa dereva wa treni.
Kwa hiyo nimepata hii nafasi, mimi naacha kazi ni kazi tu, mimi ngoja niende huko kwenye udereva tena. Mbona kuna yule mwanamke anaweza, kwa nini mimi nitashindwa? Kwa hiyo ndio hivyo safari yangu ikaanzia hapo.
Mimi nimependa kwa sababu majuzi tulipokuwa tukisherehekea siku ya mwanamke na sayansi, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba wanawake wengi wanakosa role model wa kike wa kuvutiwa kwenye mambo ya sayansi. Na ukiangalia kwenye ujuzi wa namna wewe unaofanya, nilifurahi kwamba mtu wa kwanza aliyekuvutia kuendesha wewe treni alikuwa ni mwanamke pia.
Kabisa.
Lakini jinsi ilivyoanza mpaka ukaenda kufanya hiyo kazi, siku yako ya kwanza kazini ilikuwaje? Mimi huwa napenda na tamani kufahamu ilikuwaje.
Kiukweli baada ya kumaliza masomo kule tukawa chini ya uangalizi. Maana masomo tulisoma miaka miwili nchini Zambia. Baada ya pale tukarudi Tanzania, tukawa chini ya uangalizi, tukawa tunaendesha chini ya uangalizi, tukawa tunaangalia wale wenzetu walimu pamoja na wale ambao tumewakuta tayari wako kwenye ile fani. Ukweli hofu ilikuwa kubwa sana. Kwa sababu ile mashine ni mashine. Yaani hofu ilikuwepo ni kubwa, yani lazima unakuwa na wasiwasi. Hata nyinyi na imani mlivyoanza kazi ya utangazaji kwa mara ya kwanza lazima kuna ile hali fulani.
Yeah, kuna ile siku ya kwanza, kauoga cha siku ya kwanza.
Lakini siku ya kwanza yani unakuwa na uoga hivyo, inakuwaje nikifunga breki inakuwaje hapa au inakuwaje pale kwenye mlima inakuwaje? Yaani kona pale inakuwaje? Alafu kuna andaki inakuwaje nikiingia pale kwenye andaki? Kwa hiyo hizo hali yani zilikuwepo, siwezi hazikwepeki. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu tulikuwa na wenzetu ambao wana uzoefu, walikuwa wanatutoa hofu, na kadri muda unavyozidi kwenda, basi tukawa tumezoea kabisa. Na hata pale baada ya kufanya ule mtihani wangu wa mwisho nikapata leseni.
Okay.
Hongera sana.
Na toka umeanza udereva wa treni una uzoefu wa miaka mingapi mpaka sasa?
Asante. Na karibu sasa hivi miaka 10 inaelekea 14 15.
Hongera sana.
Mzoefu kabisa, hongera sana.
Asante sana.
Kipindi hicho unaanza sasa kuendesha treni, hakuna watu ambao walikuwa wanatilia shaka kidogo ujuzi wako?
Kiukweli hao watu hawawezi kukosekana, yani katika jamii, kwa sababu wengine wale ambao walikuwa wananifahamu wananiambia wewe si tayari una familia wewe, wewe si mke wewe. Sasa mume wako huku nyumbani inakuwaje? Wewe kwanza hiyo kazi hiyo ni ya kiume, kazi hiyo saa nyingine unasafiri huko unakaa muda mrefu, familia yako huko watoto inakuwaje? Nikaambia mradi kuna watu ambao wanafanya kazi, watoto tu wataishi, lakini kazi nitaendelea kuifanya na familia yangu itabaki kuwa ni familia. Kwa hiyo ni yapo hayo mambo hayakwepeki, lakini nashukuru Mungu nilivuka hivyo na mambo yangu yakaendelea kuwa salama tu.
Lakini tuambie sisi pamoja na mtazamaji wa Channel 10 namna ambavyo unaweza kumudu kuwa dereva wa treni kama kazi yako, lakini pia kuwa mama.
Hilo jambo kwangu mimi ni jepesi sana kwa sababu yani kumudu kazi yangu mimi, kazi yangu ina nafasi kubwa sana na familia pia ina nafasi yake. Kwa hiyo ninapokuwa kazini utaratibu kwamba yani na wanafahamu hata familia hata mume anajua kwamba mimi nikishatoka safari nina masaa 12, yani nikishafika mimi eneo langu la kazi si hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza ile muda naofika nyumbani na naoacha pale kazini na ripoti kazini kwamba nimeshafika salama. Kwa hiyo nina masaa 12 ya kukaa nyumbani ya kupumzika, hapo siguswi na mwajiri. Lakini akishapita yale masaa 12, kwa hiyo muda wote mimi niko kazini, napangwa kazi. Kwa hiyo familia yangu inajua kabisa. Kwa hiyo mimi nikifika nyumbani majukumu yangu ya kimama na nyumbani yatabaki kama ni majukumu ya nyumbani. Na hata nikiwa kazini napo kazi zangu za kazi zinaenda tu vizuri bila mashaka yoyote. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Udereva wa treni unahitaji umakini mkubwa, na sisi kama wanawake tunakuwa na vitu vingi sana kwenye akili zetu, na kama hivyo wewe ni mama, ni mke pia, unawezaje kubalance mambo yako au unajiandaje kisaikolojia kabla hujaingia kazini kuhakikisha kwamba unapofika kazini akili, mawazo yako yote una focus kwenye ile kazi na si kwenye mambo mengine?
Asante kwa swali zuri. Umakini na uwajibikaji kwenye masuala ya kazi ni upo, na nadhani kila sehemu ya kazi lazima kuwepo na hiyo sera. Lakini mimi kutokana na yani tuseme uzoefu wangu wa muda mrefu, yani akili yangu imeshajengeka kisaikolojia kwamba kazi yangu ni ya namna gani. Kwa hiyo iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe nini, yani mimi niko vizuri kabisa katika kufanya kazi zangu na ninafanya kazi kwa ufanisi mzuri kabisa bila shaka yoyote, kwa sababu tayari niko kisaikolojia iko kichwani mwangu.
Ujuzi tayari unao na unatamba nao.
Ninao ujuzi na natamba nao, yani bila wasiwasi.
Lakini tuambie, tunajua sisi hatujui dereva anavyokuwa mbele, sisi tunaona anaendesha tu, lakini wewe siku yako ya kwenda kazini, maana tunajua hata kwenye vyombo vingine lazima mtu unafika, unakagua, unaweka mazingira vizuri. Wewe huwa inakuwaje mpaka unafika mahali sasa unang'oa nanga, unaanza kuendesha?
Okay, asante sana. Kwamba ninapofika mimi kazini pale, sisi kituo chetu ni depot ambayo sehemu hiyo ndio kuna vichwa tu vinahusika, vichwa vya treni, ukarabati na masuala mengine. Pale depot kuna ma-inspector wanaokuwa zamu, ambao wao kwa zamu hiyo ukiwa pale inspector lazima uende ukaripoti pale kwa inspector. Ukishafika pale depo, kwa hiyo inspector ndo anakuelekeza leo utasafiri na locomotive namba fulani. Kwa hiyo akishamalisha anakukabidhi, twende nikakukabidhi locomotive. Ingawa yeye atakwambia hii locomotive nimeikagua na nimeshairekebisha, haina shida yoyote.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikishakabidhiwa pale, wajibu wangu kabla sijafanya chochote na mimi kujiridhisha kukagua ile locomotive katika maeneo yangu yote ya msingi mpaka nakuja kuiwasha ile locomotive, kusikiliza hata mlio wake unavyowasha, unavyolia, kuona kama kuna shida, kama kuna leakage aina yoyote, kuna oili, mafuta na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nikishajiridhisha pale pale nitajaribu kidogo kuondoka kama nione breki inafanya kazi au haifanyi vizuri kazi. Kwa hiyo kama nikikutana na changamoto yoyote pale, kwa hiyo lazima nirudi kwa inspector, bwana, nimeona hivi katika nilivyokuwa najaribu kuiwasha, nilikuwa nasikia sauti ambayo sio ya kawaida, au nilikuwa nasikia jambo au kuna oili, baada ya kuiwasha nikakagua tena kuangalia huko kama kuna leakage aina yoyote. Kwa hiyo nikishakamilika pale sasa naweza nikatoka kwenda point B.
Kwenda kuanza safari sasa.
Ehe.
Okay.
Sawa, mimi natamani kufahamu kutoka kwako, kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunasema ujuzi si jinsia ni ajira. Kauli hii inamaanisha nini kwako?
Kwa kweli mimi kauli ya mwaka huu yani imenigusa kabisa. Yani nimeipenda mno hii kauli, yani sijui nimpongeze hata huyo alofikiria hiyo kauli. Kwa sababu nikiangalia maisha yangu mimi binafsi, kazi yangu yenyewe, Hii kauli inanigusa moja kwa moja kwa sababu kinachofanya kazi pale sio jinsia. Kinachofanya kazi ni nini? Ni ujuzi. Ujuzi wangu ndio unaofanya kazi pale. Mfano, ninapotembea barabarani umlelini tufanye, nakutana na changamoto nyingi, labda changamoto za hali ya hewa, changamoto za kiufundi. Unajua saa nyingine sisi tukiwa pale chuo hatujasomea tu jinsi ya kuendesha ile locomotive, yani tumesomea hata masuala ya ufundi. Yani kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo za kiufundi huko njiani, yani mpaka tunakuja kuripoti ujue hiyo changamoto ni kubwa sana, lakini hizi ndogo ndogo tunafanya nini? Tunazimaliza. Je, niulize kitu. Hivyo kipindi hicho nachokifanya hizo changamoto hizo ninavyotatua za kiufundi ama hali ya hewa, hivyo mashine inatambua kama anayefanya hili tatizo ni jinsia ya kike?
Hata inajuaje?
Hapana.
Isipokuwa nini? Inatii amri ya shujaa hodari ambaye ana ujuzi wake, anatamba nao na huo mpaka anasababisha kufikisha vitu wapi?
Ujuzi wako.
Salama. Huo ni ujuzi ambao mimi binafsi naweza nikausema. Alafu labda niongelee tena kitu kingine. Tuseme wote nyinyi madereva, hata kama ukiwa dereva baskeli, yani lazima unapotoka pointi moja kwenda pointi nyingine, inafikia mahali ya kusimama. Lazima usimame. Eh? Lazima usimame. Huyo jinsia nyingine hiyo ya kiume, naye si anatumia ile ile mfumo wa kusimama katika ile uendeshaji wake. Sasa nichukulie mfano, mimi pale ninaposimamisha kile chombo, ni mwanamke anasimamisha au ni
Ujuzi ndo unafanya.
ujuzi ambao unaofanyika pale?
Ukweli sio jinsia kama jinsi unavyosema, kwa sababu sio kila mwanamke pia anaendesha.
Ila ni nini? Ni ujuzi. Umeona? Ehe, kwa sababu hata kile chombo hakitambui kama mimi nimepaka lipstick.
Hakitambui kama una wanja ulionyooka namna hiyo.
Haitambui masuala ya wanja, maridadi wangu, hata nimevaa suti haitambui. Kinachoangaliwa pale ni nini? Ni ujuzi wangu ndio uko pale pekee, ndio unaoangaliwa pale. Mashine inasema kweli hiki chombo, hii mashine au reli inasema ehe, kweli humu ndani kuna
Dereva mwenye ujuzi.
dereva mwenye ujuzi wake anatamba nao humu.
Lakini umesema kuna changamoto ambazo huwa mnaweza kuzitroubleshoot ama kuzishughulikia wenyewe, labda iwe changamoto kubwa ndo mnaweza kwenda kuiripoti. Katika kazi yako, siku ambayo ulikutana na changamoto akasema hey, siku ilikuwa ngumu kidogo, lakini mwisho wa siku uliitatua, ilikuwa iko vipi hiyo?
Changamoto ni nyingi zinatokea, lakini changamoto ambazo nazoziona ni ngumu sana unapokuwa na treni ya abiria. Unapokuwa na treni ya abiria ukipata changamoto, kiukweli unatakiwa uwe shupavu. Yaani pamoja na ujuzi uwepo na akili nyingine ya ziada ya kuitumia, kwa sababu muda huo unaokaa unatatua tatizo, yule ambaye yuko kule kwenye behewa, yeye anachojali anatakiwa awahi kufika huko anakotaka kwenda, yeye haelewi.
Haelewi.
Kwa hiyo unajikuta muda wote yani mtu yani huko anaongea huko anakufanya hivi, lakini mwisho wa siku tunatatua changamoto, zinakuja tu tunazitatua, zikishindikana ndo kama hivyo unavyosema, zilizokuwa kubwa zaidi huwa tunaziripoti.
Yaani natamani unipe ka changamoto fulani, labda hiyo siku ilikuwaje, labda kulikuwa na changamoto ya hali ya hewa ama kitu fulani kilisumbua.
Sijui nisemaje. Hizo sisi changamoto zetu kubwa sana za kiufundi ni troubleshooting.
Okay.
Utakuta zile breki zile zimegusa yale matairi, kwa sababu sisi kuna brake shoes, kuna brake fulani, kuna vitofali ambavyo vinakaa kwenye lile tairi, ndio tunaitwa brake shoes. Kwa hiyo zikienda zikajishikilia kwenye nini? Kwenye lile tairi lile lenyewe lile. Kwa hiyo ile locomotive haiwezi kumove. Ehe, kwa hiyo niseme kuna siku napo ilitokea hiyo changamoto. Kwa hiyo pale ilikuwa ni shida, lazima kuwepo na spana, kuwepo na watu, yani wewe kama wewe huwezi.
Kuwa na team.
Yani kuwe na timu ambayo ya kufanya kazi. Kwa hiyo yani kwa kweli ile pale kwangu ilikuwa changamoto kubwa, kwa sababu kulikuwa na abiria, treni, yani nilibeba abiria. Kwa hiyo wale watu wakawa hawaelewi, makelele saa nyingi ni wanatukana, yani unakuwa tu, lakini kwa sababu sisi tunajua hawa wana haki ya kupiga kuongea, kwa sababu si tumewaweka tena sehemu ambazo saa nyingine hazina mawasiliano.
Okay. Na kwa ujuzi ulionao unaendesha treni zote ya abiria pamoja na ya mizigo au unaendesha treni za aina gani?
Kwa mimi kama dereva, yani treni yoyote ambayo napangwa naendesha, iwe ya mizigo iwe ya abiria, yoyote ile, na locomotive yoyote iliyokuwepo naendesha.
Na kuna tofauti ya uendeshaji wa hizi treni?
Tofauti zipo.
Yaani tofauti tuseme labda nizungumzie labda kwa ajili ya spidi tu basi, spidi kwa sababu treni ya mizigo yani mwendo wake sio mkubwa sana tofauti na abiria. Lakini hakuna tofauti mkubwa, yani principle ni zile zile tu kwa sababu vichwa vya treni ni vile vile vinavyotumika.
Na tuna treni hapa wanaita daradara. Ulishawahi kuendesha?
Yeah.
Ya hapa mjini.
Ya hapa nishai kuendesha kwa sababu sisi pale tuna shifti tatu.
Okay.
Kuna shifti ya hiyo treni ya daladala ambayo tunaita Mwakembe au commuter. Alafu kuna shift ya watu ambao wanaenda masafa marefu tunaita mainline. Kuna shift ambayo ya shunting. Shunting ni kitendo tu cha kupanga mabewa kutoka sehemu moja na kuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo hizo shift ni sio kwamba wewe ukipangwa kwenye daladala ndio unakuwa kila siku daladala, no. Tunabadilishana kwa muda. Baada wiki mbili ukiwa hapa, wiki mbili utapangwa hapa, wiki mbili huko. Kwa hiyo hakuna dereva ambaye sasa hivi akiambiwa hata kama akikaa mwaka yuko kwenye daladala, yani akiambiwa leo unapigiwa simu unatakiwa uende masafa marefu, hamna mtu atakayesema hapana mimi siwezi. Yani wote sisi sawa.
Kote kote unafanya kazi.
Yani kote kote unafanya kazi.
Kuna mtu alikuwa ananiambia kuna dereva wa kike wa treni anakimbiza sana. Sasa alipokuona akasema inawezekana ndio hiyo hiyo.
Na mimi nimependa Neema kwamba kamera haijui huyu mwanamke mwanaume, maiki haijui hivyo, vile vile treni.
Haijui. Hapana.
Kwa ujuzi si jinsia, ni ajira.
Ni ajira.
Ni ajira. Na labda unaweza kutuambia toka umeingia, umetoka, mimi nimefurahia kwanza historia yake. Honi zile ndo zilizomfanya akapata shauku. Honi ambazo zilikuwa napita kijijini
Tena kuanzia akiwa mdogo kwa kuona.
ndo zilimpa shauku ya yeye kusema kwamba hiki chombo hiki lazima na mimi nitakiendesha.
Nikiende.
Lakini akatoka kwenye uhasibu akaingia kwenye kuendesha treni. Ni uzoefu mzuri ambao nimejifunza kutoka kwake.
Sana.
Na natamani kuendelea kufahamu sasa kutoka kwake nini ambacho unatamani kueleza mabinti. Kuna mabinti wanatamani pia, akiona anasema natamani siku moja niendeshe chombo kama hiki.
Kabisa. Mimi nakwambia dakika hii tunapozungumza hapa, tayari kuna binti umemuinspire. Kabisa.
Nimefurahi. Mimi kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo, sitaki kuanza kwanza moja kwa moja na mabinti. Mimi nilikuwa nataka nianze kwa baba. Wababa mara nyingi wanakuwaga na misimamo yao mingine tu ambayo kusema huyu mwanamke hawezi, mimi nataka uwe usomee kitu fulani basi iwe kama sheria. Jamani, mimi kama mnavyoniona, mimi ni mjuzi.
Tena mjuzi haswa.
Tena mimi ni mjuzi ambaye nilobobea katika changamoto za usiku. Mimi kazi yangu hii haina cha Jumapili wala leo sijui kuna Krismasi au Idi au leo mvua kali au kuna baridi au kuna usiku mkali. Mimi muda wowote naambiwa ripoti kazini hata ikiwa saa 8 za usiku. Kwa sababu ya nini? Ule uhodari wangu katika kazi zangu. Kwa hiyo mimi niwaombe wakina baba. Yaani mwaweke karibu sana watoto zenu hasa katika kipindi hiki cha ujuzi ambao wanawake sasa hivi, kazi sasa hivi sio za masuala ya kusema sijui lazima sijui uwe nesi, sijui lazima uwe mwalimu, sijui lazima uwe mhasibu, lazima sijui uwe nani. Jamani, tuwajenge watoto kufanya kazi hizi ambazo wanaume wanazifanya. Yaani zinawezekana kabisa, kwa sababu mfano kamili ni mimi hapa. Mimi ni mfano, yani kama ni kioo cha kuniangalia, na sio mimi tu, kuna wenzangu wako huko. Wanawake, sio niko peke yangu, kuna wanawake wengine wako kule. Kwa hiyo naomba tu wakina baba na nirudi wakina mama, tukae karibu na mabinti zetu, tuwaeleze yani kwamba hizi kazi zipo. Unakuta mtu anakaa muda mwingi yuko mtaani anang'ang'ania kazi yake hiyo hiyo moja. Na ndio maana unakuta watu wengine wanakosa kazi. Lakini kumbe angekuja huku kwenye kazi hizi ngumu ngumu anazoziona hizi ngumu haziwezekani, kumbe angeweza kupata. Kwa mimi niwaombe tu hata na nyinyi mabinti mnaoniangalia sasa hivi ambao mko mashuleni, mko kwenye vyuo, jamani tubadilisheni upepo. Tupende masomo ya sayansi, maana haya mashine haya tusome sana masomo ya sayansi, tusiyakimbie kama wengine wanavyoyakimbia. Tusikimbilie haya masomo mepesi, sijui mimi sijui kama kuna mepesi. Mimi najua kila kitu tu wewe mwenyewe ukiweka nia. Tusome, tuje, mkipata nafasi, ukiona tu kuna nafasi yoyote imewekwa mbele yako ya kazi hizi za, njoo usiogope, njoo uombe nafasi. Mimi nawakaribisha sana.
Hivi treni inafunga mabehewa mangapi? Yaani unaweza kubeba abiria wangapi?
Abiria. Treni inabeba zaidi ya mabehewa, kwa sisi pale inabeba zaidi ya mabehewa hata 20 ya abiria. Ila za watu zaidi ya 1000.
Kwa hiyo unakuwa umebeba roho za watu za kutosha.
Na ni kila siku.
Na kazi hii imebadilishaje maisha yako? Tunaenda kiuchumi sasa. Kutoka kwenye uhasibu mpaka huku.
Kuwa mjuzi.
Imebadilishaje maisha yako kutokana na kipato kile ambacho inawezekana unakipata?
Swali gumu, lakini itabidi tu nilijibu. Kweli maisha yamebadilika, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nilikuwa naomba hata wanaonisikiliza kama hasa wakubwa wangu upande wa serikali, mamangu Mama Samia, kama unanisikiliza. Mimi nilikuwa naomba kwa kweli kuhusu swala hili, hasa kwanza nikiangalia kazi ninayoifanya na mshahara naolipwa havilingani. Ingawa nalipwa mshahara kweli ninaupenda, unanitatulia matatizo yangu, lakini kiuchumi kwa mazingira ya sasa na hasa kazi hii ninayoifanya, pamoja na kwamba nina ujuzi, lakini kuna maarifa mengine ya ziada ambayo nayatumia. Hebu tukichukulia locomotive unayokabidhiwa ina thamani kubwa sana. Tukija nikiangalia yale mabehewa tu kama mabehewa, thamani yake naye ni kubwa sana. Nikija kuangalia ndani ya mabehewa mle kuna mizigo ambayo mimi naibeba, nayo ina thamani. Kwa hiyo ukiunganisha, alafu ukija kuangalia labda hata treni ya abiria, kunakuwa na abiria zaidi ya 1,000 na zaidi huko ambazo nazozibeba na nazifikisha salama. Alafu ukiangalia na kipato unachokipata kwa ile kazi hakilingani.
Unaona kwamba wawaangalie basi, waongeze ongeze.
Watu waangalie kidogo, yani waangalie namna gani ile ya kutuongezea kwa kweli, kwa sababu sio siri jamani.
Kazi ni kubwa.
Kwa sababu mimi nimejaribu kuuliza uliza, yani locomotive kama locomotive inaongelea kuanzia B huko, ukitaka locomotive iliyokuwa mpya, yani kuanzia B na mapointi yake. Ukichanganya mabehewa yale moja nasikia kuanzia milioni 500 moja. Sasa ufikirie mahesabu, yani yale mabehewa yako zaidi ya 30 saa nyingine tunabeba. Yani mabehewa kama mabehewa. Unakuta na yale yana mabii yake. Ukiangalia thamani ya mizigo ile tunayoibeba mle, mabehewa yanabeba hadi tani 50.
Okay.
Hebu angalia kama kopa ina tani ngapi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba waangalie, yani waangalie kazi tunazozifanya kuanzia, hebu fikiria miaka 15.
Sio mchezo, ni uzoefu wa kutosha.
Sio mchezo, ni uzoefu wa kutosha na kazi tunayoifanya kubwa ni ngumu.
Tunaamini, yes, naamini watakuwa wamesikia.
Ni wito huo wa kuendelea kuthamini ujuzi.
Kabisa kabisa, naamini watakuwa wamesikia na inawezekana kwa sababu serikali yetu ni sikivu.
Mama yetu sikivu sana, ninamwamini mno.
Yes, wataona namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuendelea kutia moyo pia, kuwatia moyo mabinti kuona huku ni sehemu salama na
Tunatumaini ujumbe huo umefika.
Salama, sawa.
nzuri zaidi ya kuikimbilia, kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi huo, lakini wanaweza kufanya kazi hizo ambazo zinahitaji ujuzi zaidi na si vinginevyo. Na kingine sasa, kipi ambacho unatamani kuwaeleza watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa, hasa tukiwa kwenye umeshatoa wito kwa kina baba, kwa mabinti, lakini kipi ambacho unatamani kueleza tukiwa kwenye msimu huu wa mwanamke fundi?
Mimi kwanza kabla sijamaliza huko kwenye mwanamke fundi, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niongee na Watanzania. Watanzania jamani, mnaoniangalia. Yaani sio kama nacheka nimefurahi, ila ninacheka nimesikitika kwamba katika mazingira ambayo ya kazi yangu hamna kitu ambacho sikipendi na sikipendi tena kutoka ndani ya moyo wangu kama kugonga gari au kumgonga mtu.
Ajali.
Lakini kuna Watanzania ambao wanaotumia hii usafiri wa tuseme wa barabara, madereva wenzangu ambao sijajua sijui shida ni nini, yaani kutotaka kuthamini alama za barabarani kwamba unakokwenda huko kuna kivuko cha, kuna reli imepita. Na saa nyingine kuna madereva ambao wanakuta kabisa magari yamesimama, magari yamesimama yanasubiri treni ipite, wanaiona ile pale, lakini dereva unakuta ana overtake, anapita.
Anapita.
Sasa huyo mtu mimi namkwepaje kwa hapo jamani? Yaani kuna mazingira ambayo ni magumu, ni magumu ambayo, alafu kuna hao wenzangu watembea kwa miguu. Unamkuta mtu yuko katikati ya reli, ameweka hizi za masikio ni nini?
Headphones.
Headphones.
Headphone zile kubwa zile zimeziba, amefungua mziki mpaka mwisho. Yaani unapiga honi, yani mpaka inafikia mahali unajua saa nyingine tunapoona tuna uwezo wa kusimama, lakini saa nyingine tunashindwa, hatuwezi kusimama.
Ndio inakuwa amegonga treni yeye sasa.
Inakuwa tayari sisi tumeshasababisha ajali, ambalo ni jambo ambalo mimi silipendi. Kwa hiyo tujaribu sana, hata wewe ukiwa unaendesha gari, mwingine kafungua, sio kama kakuta magari yamesimama, yuko ndani ya gari kafunga vioo, baada ya kufunga vioo kafungua redio mpaka mwisho, au kama sio redio kaweka hizo masikioni, kwamba yuko kwenye gari, honi tunapiga hasikii, unakuja unashangaa unamgonga.
Umemgonga.
Kwa hiyo jamani, hivi vitu tuviangalie. Na kingine tena, wenzangu wafugaji, wafugaji tunatembea barabarani, Tunakuta yani mifugo inajifuga yenyewe relini. Mifugo inajifuga yenyewe, hakuna mfugaji. Unakuta saa nyingine unakuta kundi kubwa la ng'ombe liko relini.
Inabidi usimame tena.
Inabidi saa nyingine usimame, huwezi kugonga. Au saa nyingine mnyama ni mnyama tu, akisikia mungurumo kumbe yuko mbali, unashangaa ghafla tu huu au anavuka na. Yaani saa nyingine huwezi kuzuia. Inabidi tu wagonge. Kwa hivi vitu si kwamba sisi tunavyofanya vile vitendo tunapenda. Tunaumia kwa sababu saa nyingine locomotive inaharibika. Na ikishaharibika saa nyingine tunavunja safari kwa sababu ya nini? Ya mambo kama hayo ya ajali. Hata kule bandarini unakuta yani ni hatari. Kwa mimi niombe tu jamani, reli itabaki kuwa reli. Tuheshimu sana reli. Tuheshimu sana. Ulisema swali langu lingine?
Sawa. Nilikuwa nafikiri umenijibu vyema.
Kwa sababu ametoa wito kwa wananchi, watumiaji wa barabara.
Kwa sababu yes, umetoa yes, na ndicho ambacho ya kabisa.
Vitu ni hivyo.
Naamini watakuwa wamesikia. Na mtazamaji wa Channel 10, tunaelekea mwisho sasa wa kipindi chetu. Nataka tutazame japo kwa ufupi vichwa vya habari kwenye magazeti machache ambayo tuko nayo. Mimi nitapitia hapa machache na mwenzangu Witness Matiku atapitia kwa haraka haraka tu kwa kama dakika 2 hivi tunakuwa tukimaliza. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika serikali yazidi kutilia mkazo elimu ya juu. Lakini habari nyingine ni ile ambayo unasema Papa amkumbuka Cardinal Pengo kwa mambo mawili. Ni yapi hayo? Ni katika ukurasa wa 6. Rais Mwinyi asema amani tunda jema kwa taifa, ni habari katika ukurasa wa 3. Kihongosi alivyokoshwa utekelezaji wa miradi ni habari ambayo utaisoma katika ule ukurasa wa 5.
Sawa, gazeti Habari Leo linaandika habari kubwa zaidi, Tanzania yaweka historia umeme jua ni megawati 50 kuingizwa katika gridi ya taifa wiki hii, habari katika ukurasa wa 3. Lakini taarifa nyingine ni Mwigulu ataka ubunifu kukabili changamoto, ahimiza uvumbuzi urahisishe maisha na kuongeza pato la taifa. Lakini pia serikali ya waonya wanaotumika kuichafua nchi. Lakini pia taarifa nyingine ni TANROADS yajenga kilomita 510 kuunganisha Singida na mkoa wa Mbeya, taarifa katika ukurasa wa 2.
Naam, Mwananchi lenyewe limeandika vita dhidi ya vigogo wa dawa za kulevya tunatishwa. Kamishna Jenerali wa DCEA afunguka wanavyotishwa maisha, aweka msimamo wa vitisho, ajivunia uimara wa maofisa wake. Ni katika ukurasa wa 3, mahojiano maalum utapata kusoma. Faraja kutoka shahada ya ualimu hadi kondakta utasoma katika ukurasa wa 18. Kafu yapata viongozi wapya, Lipumba ya mkuta ya Maalim.
Gazeti la Zanzibar Leo lenyewe linaandika Dr. Mwinyi asisitiza amani na mshikamano, ahimiza walimu pamoja na taasisi kuwaendeleza vijana. Utaikuta taarifa hiyo katika ukurasa wa 2. Lakini Dr. Ali ataka huduma za kifedha zipatikane vijijini, taarifa katika ukurasa wa 2. Na taarifa nyingine kabisa katika gazeti la Zanzibar Leo ni mataifa yasema akili mnemba yahitaji matumizi salama, ni taarifa katika ukurasa wa 9.
Na mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada. Ndivyo ambavyo tunahitimisha Baragumu Live kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuwa nasi katika ungwe hii ya mwisho, lakini hapo awali ulikuwa na wenzetu Dorcas Limos, Emmanuel Mwakapotela pamoja na Emily, na mimi ni Neema Ndeto, mwenzangu ni Witness Matiku. Tunakutakia utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Na leo tulikuwa na mgeni ambaye tumekuwa naye siku ya leo ni dereva wa treni Judith. Asante sana kwa kuwa nasi.
Karibu tena.
Asante sana. Amina.
Tukutane tena kesho.
Fundi.
Iyelele mama,
Fundi.
Mwanamke bora,
Fundi.
Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.